Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Halo?
Mume wake.
Mume wake?
Halo?
Oho. Kapokea mwanaume.
Nilikwambia.
Kwa tunafanya nini tena?
Hapo kuna cha kufanyaje hapo? Wewe kwa jinsi story ya yule jamaa ilivyo, wewe subiri tu kaibuka.
Ish. Wewe sasa wewe niponza kwa hiyo.
Ah, mimi sikuponzi na kuelekeza. Bup kaibuka.
Yule mfupi yule lakini anapiga vichwa vipi yule kama Van Damme.
Oho. Sasa umesikia? Mtumie message.
Mtume message.
Mtumie message. Watu hawaeleweki sasa hivi, watu washachanganyikiwa na maisha. Mtu ana mke wake kashakwambia na mume wake. Kaolewa na ndoa. Wanawake mbona wapo tu?
Mwingine ambaye situmie namba hii.
Hapo wewe mwishoni kumwambia asitumie namba hii. Maana wewe bwana wewe mkorofi atakuja kunitafuta na mimi mwenyewe hapa.
Wewe mbavu bwana.
Tujumulishwe wote. Mbavu ndugu yangu, mbavu ya kulimia hiyo. Mbavu sio kupigana. Sasa wewe usije ukamtumia mume wake tena hapo, mtumie yeye mwenyewe.
Ah, mtumie mwenyewe.
Ah, sini.
Tayari. Sasa hapa nishamtumia na. Kwa hiyo wewe muda wote utananiwa hapo. Utanijuza basi. Akijibu kwa nitumie mimi kwa message au nipigie huko niongee naye.
Sawa, ila mimi kama nilivyokuelekeza, na siku mbili tatu hapa naweza nikaenda tena kule juu.
Ah, kana shamba. Basi mna shida ndugu yangu. Da, karibu sana bwana.
Mwaka huu tumeua. Halo?
Halo? Naongea na nani?
Ah, wewe umenipigia afu unaniuliza wewe nani tena?
Mimi Rosie.
Rosie. Ah. Mansini alikuwa amekutafuta, sasa nishatoka kule kwao.
Okay. Basi utamwambia anitafute baada ya masaa 2. Saizi niko na mume wangu.
Ah, sawa nitamwambia.
Aya.
Sawa sawa.
Aya, asante.
Ah, niambie sele.
Bwana Hassan. Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema bwana.
Uonekane sasa.
Ah, tupo ndugu yangu shamba huko. Si unajua siwezi wachaka. Ya, nyinyi si unajua watoto wa mjini hapo nini mabegi sasa hivi asubuhi.
Ungejua tunapopata shida ndugu yangu. Ila sema kwa sababu hujui, ehe.
Kawaida mwanangu. Kawaida sana. Afadhali hapa nimekuona ndugu yangu. Maana nimetoka kwa Mansini kule natakiwa nirudi tena kule. Sasa afadhali nimekuta, naomba umpitishie ujumbe pale. Kuna mtu alinipigia aitwa Rose. Sasa unavyoenda kule kwa Mansini, kutana naye mwelekeze bwana Rose mpigie, mwambie yeye ampigie Rose baada ya masaa mawili. Maana mimi nimeshatoka kwake sasa hivi naenda zangu maskani.
Ah. Nitafikisha ujumbe kama ulivyokaa.
Mfikishie ndugu yangu usikose, ni muhimu sana.
Ila sema ndugu yangu, sasa umekuwa adimu sana kwa sababu tulikuwa tuko pamoja sana, si unajua tukiwa pale ukumbini pale tunaangalia mpira hivi. Eh?
Yaani bwana sasa hivi mimi ni mtu wa kwenda shamba muda wote, na hata hivi nimetoka kule nimemwelekeza naye rafiki yetu naye pia Mansini kwamba ninapoondoka safari hii narudisha mali manake. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoenda nenda zangu kuvuna, mimi narudisha zangu mali nyumbani. Nyinyi si watoto wa mjini bwana, mashalo nazunguka kitani.
Ah. Ah, hamna ndugu yangu, na sisi tunapambana kweli kweli ndugu yangu.
Bana basi sawa.
Eh.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Basi usijali bwana Hasani kama umezipeleka wewe.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Safi. Karibu.
Ah, ndugu yangu sasa vipi?
Ndiyo maana safi kabisa ndugu yangu.
Fresh kama kawa? Shosho.
Ah, sure.
Niambie ndugu yangu.
Vipi ndugu, mbona adimu sana?
Ah, wewe ndio uonekani kama upo umesafiri nini?
Ah.
Maana mabegi mabegi wewe ndugu yangu.
Ah, hamna ndugu yangu, sio unajua mishemishe zetu hizi.
Niambie bwana. Shosho kabisa.
Safi kabisa. Fresh kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana wewe. Mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea hapa. Nilipita mtaa fulani hapo, nikakutana na bwana Hasani.
Sani. Akatoka sio muda mrefu yani hapa nafikiri dakika 10 15 hivi.
Kweli hata yeye amenielekeza. Sasa kuna maagizo alinipa.
Naam.
Ananiambia kuna msichana anaitwa Rosie alikuwa anakutafuta yeye.
Rosie. Ah, Rosie kamtafuta? Nilimpigia simu kipindi nipo na Hasani, sema alikuwa na bwana wake. Yule unajua na mume yule Rosie. Mtoto wa mtaa hapo huyo.
Ah.
Ndio yule sasa. Ah, sema naongeza.
Sasa ndugu yangu, wewe umewezaje kumpata yule mwanamke? Yaani kama mazingira yake sio.
Wewe sasa, wewe unajua sisi watoto wa mchele mchele mjini, sisi tumeomba mapenzi.
Angalia ndugu yangu, angalia. Shauri yako. Sawa bwana, sema nini? Mimi hapa bwana sina muda kwa sababu nataka nikajiandae.
Naam.
Si unajua kuna mpira jioni?
Ya.
Nataka nikacheki mechi.
Ah, basi poa. Yeye sema nimpigie baada ya dakika ngapi?
Baada ya masaa mawili kitu kama hicho alisema yeye.
Masaa mawili. Basi fresh ndugu yangu, mimi nakubali. Au sio?
Au hamna shida.
Poa, tutacheki baadaye pale.
Ete, nashukuru sana ndugu yangu.
Poa poa, bigi bigi bigi.
Poa. Poa poa.
Poa poa baadaye basi.
Okay.
Mbe ashemela.
Hamna shida.
Uoe bwana mwaka huu bwana.
Ah.
Mansini. Halo. Upo wapi? Okay, sawa, nakuja sasa hivi hapo, naomba usitoke. Maana mume wangu ametoka ila amekasirika sana. Kwa nakuja hapo sasa hivi. Naomba usitoke, sije tukapishana. Maana sina muda wa kukaa. Haya, nakuja sasa hivi.
Ah, oi. Mambo.
Safi tu, habari yako?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona leo umekuwa mpole hivi?
Hamna. Hata hivyo na haraka sana.
Karibu, basi tuingie ndani. Zungumze.
Hapana, siwezi nikakaa kwa sababu mume wangu ametoka, alafu haipo sawa. Kwa hiyo nikiomba tu tuongee tu hapa hapa haraka haraka.
Okay, sawa. Okay, sawa. Rosie bwana, mimi nimekuita hapa na kitu kimoja nataka nikwambie. Katika ukoo wetu sisi bwana, tukiisigi kitu mara nyingi huwa cha kweli. Kama sio cha kweli basi kinakuja kuwa cha kweli. Sawa? Mimi Rosie na unavyohisi wewe utakuwa na mimba wewe.
Uongo Rose? Nithibitishie kama kweli una mimba.
Ndio.
Mimba? Wow. Tuna kwetu tunajua kuota. Tunajua kuotea. Ila main point ipo hivi, Rose. Najua una mume wako na unaishi naye. Lakini hiyo mimba ulikuwa nayo ni ya kwangu, si ndio? Nachokuomba mama, unitunzie mtoto wangu. Sawa? Nitunzie mtoto wangu. Nitafanya matumizi yote unayotaka, huduma yote unazotaka. Utanitafuta tuweze kuwasiliana vizuri. Mradi kizaliwa huyo kiumbe ni mtoto wangu. Kae kujua huyo mtoto ni wa kwangu. Sawa mama?
Sina tena mimba. Okay, basi naomba mimi niende kwa sababu mume wangu ametoka na sisi muda mrefu atarudi. Kwa muda huo unaotumia hapo unaweza kuleta matatizo. Kesho mume wangu anaondoka. Kwa nasi utakuwa muda mzuri sana mimi na wewe kukaa kuongea mambo yetu. Ila kwa leo naomba tu niende kwa sababu ametoka alafu haipo sawa.
Okay, sawa. Kesho basi tu, kama unaweza kaja, njoo tuzungumze kiundani zaidi ili tuweze kujua tunaleaje mimba yetu. Sawa mama? Sawa bibi, wote ni wao basi.
No, sijali. Kesho naye siku. Bye.
Poa, poa kwa hiyo.
Hapa nina majambo kama mawili hivi. Moja la kwako na moja la kwangu.
Okay.
Lakini nilitamani nije huku, lakini naona shemeji atanisumbua sana kwa sababu sijaonekana muda mrefu sana. Na wewe kama unavyojua mimi ndo shughuli zangu hizo, kuingia kutoka.
Na kweli wewe jana tu kaniuliza kuhusu wewe.
Tatizo hilo, ila sio mbaya. Mungu akipenda nikirudi tu nitakuja kumuona, lakini nimekuitia hapa kwa ajili ya funguo hii, nataka nikuachie.
Ah, unataka nikae hapa kidogo eh?
Sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha kwamba ukikaa nayo ifunguo, shemeji yako akirudi atakufuata wewe pale, nitamuelekeza, atakuja kuja kuchukua funguo, nitamwambia kama nimekuachia wewe ili iwe urahisi kwake yeye, kwa sababu nikiondoka naye atasumbuka. Jambo la pili kuhusu wewe bwana, pale katika familia yako, unajua familia bado haijakamilika.
Ah, nyumbani pako shwari kabisa, yani pako safi kwa sababu kila kitu kipo.
Hapana, kuna kitu kimoja wewe unakikosa ila wewe hujui.
Nini?
Mtoto, hivi unafikiria kuhusu swala zima la mtoto?
Ah, kitu ambacho nakitamani kiwepo karibu kinakuja. Shemeji yako ni mjamzito.
Ala.
Shemeji yako.
Ujauzito ameupata lini?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani ukifika pale nyumbani utamuona mwenyewe.
Kama ndo hivyo basi hongera, na mpe shemeji hongera yake kwa sababu nilikuwa nalipenda sana ili jambo litokee ndugu yangu.
Basi Basi usiwaze, yani wewe kuwa na amani kabisa, sawa eh?
Naam.
Mambo yamekaa vizuri, shemeji yako ni mjamzito kwa sasa.
Naam.
Miezi kadhaa tu tayari utakuwa na mwanao na wewe.
Basi mimi nitafurahi sana na nikirudi nitamletea hata zawadi shemeji yangu.
So unaniambia mimi na uchangamke sasa, sina muona shemeji hapa.
Usijali kwa sababu mimi na mihangaiko mihangaiko nakuwa muda mwingi sana nautumia huko nje, ila nikikaa tu nikitulia, moja tu mimi tayari.
Eti
Tuombe Mungu tu.
unataka ujipange kwanza.
Kwanza nijipange kwa sababu mishe zangu hazijakaa sawa, atapata tabu, atakaa peke yake. Ndio.
Basi bwana, kwa hilo ondoa shaka. Yaani kuwa na amani kabisa, kuwa na amani, ila ufunguo mimi nitakutunzia vizuri.
Haya.
Umesema kazini kuna matatizo eh?
Kuna matatizo bwana.
Naona shika na manyaya kabisa hayo kazini hizi bwana.
Nataka nikamuelekeze dogo maana akasumbua sana pale.
Haya basi ngoja mimi nikuache.
Haya.
Na maana wewe maji hayo uyaone.